Majina yangu mimi naitwa Sister Caroline Charles Mau, ni muuguzi Selian Lutheran Hospital, niko kitengo cha RCH. Na mada yetu leo inahusu, je, maziwa ya mama yanaweza yakamwambukiza mtoto? Mama mwenye VVU anaweza akamwambukiza mtoto wake wakati wa kunyonyesha? Mama mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi anaweza akamwambukiza mtoto wake kwa asilimia 5 mpaka 20 kama hajatumia dawa ya kufubaisha virusi, dawa ya kufubaza virusi vya ukimwi. Huyo mtoto anaweza akapata maambukizi. Pia huyu mama tunamshauri atumie dawa zake vizuri ili asije akamwambukiza mtoto, na au akitumia dawa zake vizuri hawa wadudu wanaweza wakawa wamefubaa na hawezi kumwambukiza mtoto wake tena. Na hawa wadudu wanatakiwa wawe wamefubaa kwa copies 50, yani hawa virus kwenye damu hao wako chini ya asilimia 50, huyu mama hataweza kumwambukiza mtoto wake. Na vile vile huyu mama hataweza kumwambukiza mtoto wake endapo mama huyu atamnyonyesha mtoto maziwa yake tu kwa miezi 6 ya mwanzo bila kumchanganyia na kitu chochote. Huyu mama hatakiwi ampe mtoto hata maji, anatakiwa tu ampe dawa zile ambazo zinamkinga mtoto wake asipate maambukizi ya virusi vya ukimwi, na dawa nyingine ambayo atakayoshauriwa na daktari kama mtoto ana changamoto ndo anaruhusiwa kutumia. Maana kwa kipindi hicho utumbo wa mtoto ni mlaini. Kwa hiyo huyu mama kama anaweza akampa mtoto vyakula vingine kama maji labda au juisi au chochote, huyu mtoto anaweza akapata maambukizi. Lakini kama hatampa hivyo vitu vingine vya ziada, mtoto hawezi kupata maambukizi. Na huyu mtoto akifikisha miezi 6, huyu mama anaweza akampa mtoto vyakula vingine vya ziada, anaweza akampa uji, vile vyakula vilaini, akampa maziwa, akampa juisi ya matunda aliyoandaa yeye mwenyewe kwa kuanzia, na baadaye kadiri mtoto anavyozidi kukua anaweza akampa vyakula, anaweza akampondea vyakula vingine. Pia tunamshauri huyu mama mtoto wake anatakiwa amnyonyeshe kwa mwaka moja. Atakiwa amnyonyeshe mtoto zaidi ya mwaka moja kama wale watoto ambao hawana mambo, ambao wa mama ambao hawana maambukizi. Lakini kabla ya mwaka moja tunamshauri huyu mama amwachishe mtoto wake taratibu. Hatakiwi amwachishe mtoto kwa ghafla, kwa sababu akimwachisha mtoto kwa ghafla, mtoto anaweza akashtuka, akapata shida kidogo ya kisaikolojia. Kwa hiyo tunamshauri akifikisha miezi 9 aanze kumwachisha mtoto taratibu taratibu, apunguze ile kasi ya kumnyonyesha mtoto mara kwa mara. Wakati mwingine awe anampa vyakula vingine au anampa juisi, anampa uji na maziwa na vyakula vingine, ili atakapofikisha mwaka mmoja huyu mtoto aweze kuacha kunyonya. Asanteni kwa kunisikiliza.